Mimi kwa majina naitwa Jabiri Omari Makame, ni afisa tawala katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala. Wao kama umoja wa wakandarasi wakaamua basi waweze kuwa karibu na jamii kwa kununua hivi vifaa na kuweza kuja kuamua kuja kukabidhi katika hospitali yetu ya Amana, ikiwa ni moja ya hatua yao kuunga mkono jitihada za serikali yetu hii ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuboresha huduma za utoaji wa afya kwa wananchi wenzetu. Kwa hiyo kwa maamuzi hayo mimi nawapongeza sana. Wangeweza tu kusema kwamba hii faida ambayo tunaipata tuweze kuitumia tu kwa majukumu mengine, lakini wakasema hapana, hiki kidogo ambacho tunaweza kukitoa basi tuweze kukitoa, ikiwa ni sehemu ile ya inaitwa corporate social responsibility, wajibu wa kampuni zao kwa jamii ambayo inawazunguka. Kwa hiyo tunawapongeza.
Ni kukosa mahala pa kumwaga takataka na kuharibiwa vifaa vyao kama magari, kwa sababu madampo sio rafiki. Na pia wakandarasi, kila siku kampuni zinakufa takribani mikoa yote kwa sababu ya kuto kulipwa kwa wakati. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuombe, tunafanya kazi katika mazingira magumu, kazi ngumu, na watendaji wetu pia maisha yao yanakuwa hatarishi wakitegemea kupata kipato kwa ajili ya familia zao. Hivyo kama serikali haijawalipa wakandarasi kwa wakati, moja kwa moja inatengenezwa chemistry ya kuchukiana kwanza sisi wenyewe kwa wenyewe kati ya wakandarasi na mabosi zao, kwa sababu serikali haijakulipa wewe, huna cha kumlipa yule ambaye anakufanyia kazi.
Naitwa Beauty Mwamembule, muuguzi mkuu wa Amana Hospitali. Chama cha wakandarasi taka kavu, taka ngumu, yes, kwa msaada ambao mmeuleta, na tunawashukuru kwa sababu mmekuwa sehemu ya kuokoa maisha ya jamii. Sisi kama wataalamu tumepata elimu, lakini kuna vifaa mbalimbali na serikali inajitahidi, serikali ya awamu ya tano imejitahidi sana katika kuboresha huduma na utoaji wa vifaa mbalimbali ili wananchi wa Tanzania wapate huduma zilizo sahihi. Lakini serikali kama serikali haiwezi kusimama peke yake, na ndio tunaona sasa chama cha wakandarasi taka ngumu imeweza kutoa msaada huu. Hii ni BP machine, tunawashukuru sana na vifaa vingine ambavyo mmevitoa. Tunaamini kwa vifaa hivi mmevitoa itaendelea kuboresha huduma kwa kutumia wataalamu tulionao ndani ya hospitali, na kwa vifaa mlivyovitoa basi tunaamini huduma itaendelea kuimarika zaidi. Na tutoe wito kwa watu wengine, isiwe mwisho kwenu kwanza, lakini na watu wengine ambao wanaizunguka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana, basi tuwakaribishe muweze kutoa kile mlicho nacho, muunge jitihada za Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya, nanyi karibuni muweze kuunga jitihada hizi. Asanteni sana.